Tunaendelea na simulizi yetu. Hii ni sehemu ya 18 ya Binti wa Kazi. Frank aliniahidi kwamba atakuwa nami karibia wiki nzima. Akaniahidi pia kesho kutwa yake basi tutakuwa tunaelekea Tanga kumwona mama yangu. Ila akasema tukirudi Tanga tutafika tena hotelini. Wakati tukiendelea na mazungumzo na huku nikiwa namlisha Frank vipande vya nyama taratibu, nikakumbuka nina muda mrefu sijaiwasha simu yangu. Nikachukua begi na kutoa simu na kuiwasha. Nikaangalia vizuri nikaona kuna SMS kwenye WhatsApp. Moja kwa moja nikaifungua WhatsApp. Nikakuta ni SMS kwenye grupu letu la WhatsApp la Umoja wa Wafanyakazi wa Ndani Tanzania. Kwa maelezo tu ni kwamba tulikuwa na grupu letu la wafanyakazi wa ndani Tanzania. Ingawa kwa muda huo sikuwa mfanyakazi wa ndani, ila niliona umuhimu wa kujiunga na grupu hilo la wafanyakazi wa ndani ili niwe nami natoa mchango wangu wa kimawazo na kipesa pindi pale baadhi ya wenzetu wanapopata matatizo. Nilikuta wenzangu kwenye grupu hilo wakijadili kuhusu SMS moja iliyoingia humo muda si mrefu. SMS hiyo ilikuwa inasema kwamba waziri wa nchi SMS hiyo ilikuwa inasema kwamba waziri wa nchi anayeshughulikia haki za wanawake, walemavu pamoja na watoto ameridhia kuanzishwa kwa chama kitakachojumuisha wafanyakazi wote wa ndani Tanzania nzima. Pia chama hicho kitawajumuisha wafanyakazi ambao ni wafagizi wa barabara pamoja na wafanyakazi wa migahawani. Taarifa iliendelea kusema kwamba waziri huyo anatangaza rasmi kuwepo kwa uchaguzi wa kuwachagua viongozi mbalimbali wa chama hicho kipya. Taarifa iliendelea kusema kwamba waziri huyo anatangaza rasmi kuwepo kwa uchaguzi wa kuwachagua viongozi mbalimbali wa chama hicho kipya. Akatangaza nafasi za kushindaniwa kuwa ni nafasi ya urais wa chama, nafasi ya makamu rais wa chama, nafasi ya katibu mkuu wa chama pamoja na wajumbe wa secretariat ya chama. Taarifa ikaendelea kueleza kuwa waziri anawakaribisha wote ambao ni bado wafanyakazi wa ndani au walishawahi kuwa wafanyakazi wa ndani kugombea nafasi hizo. Masharti ya kugombea lazima uwe kwanza Mtanzania, uwe mfanyakazi au ulishawahi kuwa mfanyakazi wa ndani wa migahawani au mfagizi wa barabarani. Pia taarifa ilisema lazima mgombea awe na elimu ya darasa la 7 na kuendelea. Taarifa ilimalizia kuwa baada ya wagombea kuchaguliwa na kuwa rasmi viongozi, basi wataungana na viongozi wa chama cha walimu Tanzania CWT, viongozi wa chama cha wanasheria wanawake Tanzania TAMLA na viongozi wa chama cha madaktari MATI kuhudhuria hafla ya kuonana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakayofanyika Ikulu Dar es Salaam miezi miwili ijayo. Ile habari ya waziri mkuu kiukweli ilinitoa mchezoni kabisa, mpaka Frank aligundua. Nakumbuka aliniuliza, "Hanifa, what is wrong?" Nikamjibu haraka haraka, "Nothing honey." Kiukweli nilijiona nafaa kuwa rais wa chama hicho kipya ambacho kitajumuisha wafanyakazi wa ndani, migahawani na barabarani. Jina la chama hicho walisema litatengenezwa baada ya viongozi kupatikana. Mimi kama Hanifa nilijiona nastahili kugombea nafasi hiyo ya urais wa chama kwa vigezo vifuatavyo. Kwanza, nimewahi kuwa mfanyakazi wa ndani na kukumbana na changamoto nyingi, hivyo nina uzoefu wa kutosha kabisa. Pili, nina sera nzuri za kuwatetea, kuwaunganisha, kuwajenga na kuwaendeleza kimaisha wafanyakazi wa ndani, wa migahawani na barabarani. Tatu, ni mwanamke ninayejiamini, mpambanaji, mtafutaji na zaidi ya yote nikipania kufanikiwa basi huwa nafanikiwa bila tatizo. Nne, sina dharau, sina mzinguo, sina jeuri, kiufupi nacheka na kila mtu. Tano, nina mvuto wa kipekee, nina tabasamu la kumfanya kiongozi yeyote wa juu wa serikalini pindi nitakapomfuata kwa ajili ya matatizo ya wafanyakazi wetu, basi atatekeleza bila shaka.
Niliamua kumuonyesha Frank lile tangazo na kumtafsiria kwa Kiingereza changu kile kile cha broken mpaka akanielewa. Frank akasema kwamba kule kwao vyama kama vile vipo vingi na vimeanzishwa zamani. Akasema huku kwetu tumechelewa kuvianzisha. Nikamwelezea Frank nia yangu ya kukitaka kile kiti cha urais wa chama. Sikumficha, nilimuelezea wazi kuwa huko nyumbani. Nilimwelezea Frank nia yangu ya kukitaka kile kiti cha urais wa chama. Sikumficha, nilimuelezea wazi kuwa huko nyuma nishawahi kuwa mfanyakazi wa ndani, hivyo ninahisi naweza kuwasaidia wenzangu. Frank alipendezwa sana na wazo langu la kuitaka ile nafasi. Alisema anapenda ninavyojiamini, anapenda ninavyojenga hoja na bila wasiwasi wowote. Basi atanipa sapoti na kuhakikisha na kuwa rais wa chama cha wafanyakazi wa ndani migawani na barabarani. Je, nini kiliendelea? Usikose kufuatilia sehemu ya 19 ambayo ni sehemu ya mwisho. Msimulizi wako ni mimi Sofia Daudi.